Milike. Gladys Chania na wengine watatu wanaodaiwa kuhusika katika mauaji ya mumewe Gladys Chania, George Mwangi, juma lililopita katika kaunti ya Kiambu. George Mwangi alikuwa mhandisi aliyefanya kazi nchini Rwanda na alitarajiwa kurejea nchini humo siku aliyodaiwa kuuawa nyumbani kwake Mang'u kabla ya mwili wake kutupwa katika msitu wa Kieni.
Hakimu Wilson Radin wa mahakama ya Kiambu ameamuru mshukiwa mkuu Gladys Chania kusalia rumande katika kituo cha Gilgil kwa siku 7 kinyume na 14 zilizoombwa na upande wa mashtaka. Gladys Chania, mkewe marehemu George Mwangi, anadaiwa kupanga njama na mfanyikazi wake Morris Mwangi kutekeleza mauaji ya mumewe.
Less to prejudice if the period that is requested, I can see that it is the 14 days, but the court will allow the period to be for 7 days. Yeah. So the application dated 17th October 2022 is allowed for a period of 7 days. Then we shall mention it on 24th of October 2022 for further orders.
Polisi na maafisa wa kitengo cha upelelezi cha DCI watazidi kufanya uchunguzi wa mauaji ya George ambayo yanadaiwa kutekelezwa katika makazi yake ya Mang'u kabla ya mwili wake kutupwa katika msitu wa Kieni. Licha ya upande wa mashtaka kulalamikia muda mfupi wa kukamilisha upelelezi, uchunguzi huu ndio utakaowasilishwa mahakamani kabla ya mashtaka ya mauaji kufunguliwa.
The 24 hours granted by the law is not sufficient. The matter was they were arrested on Friday, and a lot need to be done in order for evidence to be gathered so that the person who is culpable is arraigned before this court to take plea.
Upande wa washukiwa unakashifu vikali ombi la washukiwa kuzidi kusalia korokoroni kwa wiki moja. Gladys na Morris walitiwa mbaroni.